Sia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema zipo jitihada za kuvunja moyo serikali kwenye mikopo, akiongeza kuwa hakuna nchi isiyokopa na hata mataifa yaliyoendelea nayo bado yana mikopo mikubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza, tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Ukikopa unajenga sasa kwa haraka, ukisubiri ukusanye mwenyewe kwa pesa zako utamaliza lini kujenga miradi ya matilioni? Unasubiri za kwako utamaliza lini? Ameendelea kuongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tumekopa mikopo ya masharti nafuu wa miaka 20, unakuzuri ni maendeleo yanakuja haraka, utakusanya polepole uende ukalipe madeni yao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema zipo jitihada za kuvunja moyo serikali kwenye mikopo, akiongeza kuwa hakuna nchi isiyokopa na hata mataifa yaliyoendelea bado na yenyewe yana mikopo mikubwa. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katika miezi michache iliyokaa madarakani serikali ya awamu ya sita ameona mambo mengi ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na yeye mwenyewe amesisitiza kwamba mambo hayo yakitaka kufanyika saizi hatokubaliana nayo na yuko tayari kukabiliana nayo. Amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hayo baada ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR awamu ya tatu kipande cha Makutopora hadi Tabora. Amesisitiza ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa kuendana na thamani ya pesa. Vile vile ameagiza shirika la reli Tanzania TRC, Wizara ya Ujenzi, wengine wanaohusika kusimamia ujenzi huo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katika miezi michache aliyokaa kwenye serikali ya awamu ya sita ameona mambo mengi ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanaanza kuanza kufanyika, na amesema hatokubaliana nayo. Na huko Dodoma, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania Job Ndugai amesema kulingana na mwenendo wa deni la taifa kufikia trilioni 70 ipo siku nchi ya Tanzania itapigwa mnada. Amesema hayo wakati akizungumzia tozo zote za miamala simu zilizopitishwa na bunge, akieleza zilipitishwa kwa lazima. Mpaka sasa kuna majengo ya madarasa na vituo vya afya vilivyojengwa kwa fedha hizo. Ameitaka serikali kuingilia kati na namna mpya ya kupata mapato, ukiongeza kipi ni bora sisi Tanzania ya miaka 60 tuendelee kukopa madeni makubwa makubwa au tubanane tufanye wenyewe hapa hapa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kulingana na mwenendo wa deni la taifa kufikia trilioni 70 ipo siku ya Tanzania nchi itapigwa mnada. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam kufuatia tuhuma zilizotolewa na Askofu Josephat Mwingira, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameagiza askofu huyo kutafutwa na kukamatwa na kuhojiwa ndani ya saa 24. Muliro amesema jeshi la polisi limefikia hatua hiyo baada ya kufuatilia kauli zilizodaiwa kutolewa na Askofu Mwingira na kuona zinajenga hofu na chuki kwa wananchi wa Tanzania. Baada ya tuhuma zilizotoa Askofu Mwingira dhidi ya serikali ni pamoja na njama za maafisa wa serikali kutaka kumuua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam kufuatia tuhuma alizozitoa Askofu Josephat Mwingira, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameagiza askofu huyo kutafutwa na kuanza kuhojiwa ndani ya saa 24. Na taarifa kutoka nchini Somalia, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed amesema amechukua uamuzi wa kufuatia uchunguzi wa tuhuma za waziri huyo kujipatia ardhi kwa njia ya ulaghai. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble amesimamishwa ikiwa ni siku moja baada ya wawili hao kutuhumiana kuchelewesha uchaguzi wa bunge. Ni taarifa kutoka nchini Somalia. Rais wa Somalia Mohamed Mohamed amesema amemchukulia uamuzi huo kufuatia uchunguzi wa tuhuma za waziri huyo kujipatia ardhi kwa njia ya ulaghai. Na taarifa kutoka huko nchini Poland, Rais Duda ametuhumiwa kura za turufu veto kukataa sheria ya umiliki wa vyombo vya habari ambao ukosoaji walisema inalenga kunyamazisha kituo cha habari cha TVN24 kinachomilikiwa na Marekani ambapo kimetajwa kuwa mkosoaji wa serikali. Sheria hiyo iliyoidhinishwa na bunge mwezi huu wa Disemba imezua kampuni kutoka nje ya Umoja wa Ulaya EU kuwa na kauli ya mwisho katika kampuni ya vyombo vya habari nchini Poland. Mapema mwezi huu maelfu ya raia waliandamana nje ya makazi ya rais kupinga sheria hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Poland. Rais Duda ametumia kura ya turufu ya veto kukataa sheria ya umiliki wa vyombo vya habari ambao ukosoaji unasema inalenga kunyamazisha kituo cha habari cha TVN24 kinachomilikiwa na Marekani ambapo kimetajwa kuwa mkosoaji wa serikali ya Poland. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, serikali ya Taliban nchini Afghanistan imevunja tume mbili za uchaguzi pamoja na wizara mbili za amani za masuala ya bunge. Na Naibu msemaji wa Taliban Bilal Karim amesema asasi hizo hazina maana kulingana na hali ya sasa ya Afghanistan na serikali itazifuata tume hizo katika siku za usoni endapo kutakuwa na haja. Ameongeza kuwa wizara ya amani na masuala ya bunge pia zimevunjwa kwa sababu hazina maana katika mfumo wa serikali ya sasa. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imezivunja tume mbili za uchaguzi pamoja na wizara mbili za amani na masuala ya bunge. Tukibaki hapo hapo nchini Taliban imesema wanawake wanaotaka kusafiri umbali mrefu zaidi ya kilomita 72 wasipewe usafiri barabarani isipokuwa wakiwa wamesindikizwa na ndugu wa kiume wa karibu. Mwongozo wa serikali ambao umekosolewa na wanaharakati pia umetoa wito kwa wamiliki wa magari kukataa kuwapandisha wanawake ambao hawajavaa hijabu. Shirika la Human Rights Watch limesema agizo hilo linawanyima wanawake fursa kutembea kwa uhuru, pia inaondoa uwezekano wa kukimbia ikiwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili majumbani kwao. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Taliban imesema wanawake wanaotaka kusafiri umbali mrefu zaidi ya kilomita 72 wasipewe usafiri barabarani isipokuwa wakiwa wamesindikizwa na ndugu zao wa kiume. Na kulingana na tovuti ya flightaware.com, zaidi ya safari 6,000 za ndege zimefutwa duniani kote tangu Disemba 25 kutokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Mashirika mengi ya ndege yametaja hofu ya tishio la kirusi cha Omicron kuwa sababu kuu ya kufuta safari hizo. Nchini Marekani, hali mbaya ya hewa pia imetajwa kuchangia hatua ya kufuta safari za ndege. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Kulingana na tovuti ya flightaware.com, zaidi ya safari 6,000 za ndege zimefutwa duniani kote tangu Disemba 25 kutokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club mwanaume kutoka jijini Dar es Salaam akiwa katika kombe la shirikisho na ratiba ya Group D akiwa amewekwa Simba Sports Club na ratiba ya group timu 4 zimeshatoka. Timu ya kwanza katika grupu hiyo ni wanaume kutoka kule Morocco, RS Berkane itapambana na Simba Sports Club katika Group D. Simba yakiwa ya pili katika grupu hiyo. Ya tatu ni ASEC Mimosas, timu yenyewe kutoka nchini Ivory Coast. US Gendarme nayo ndio timu nne zilizojumuishwa katika grupu D la kombe la shirikisho la Afrika baada ya Simba Sports Club kufuzu kombe hilo kupitia katika timu za Tanzania. Simba Sports Club imeweza kufuzu kundi hilo na imepangwa kundi D ikiwa na Berkane, Simba Sports Club, ASEC Mimosas, US Gendarme. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine, katika kipindi chako pendwa kabisa hichi cha habari na michezo pamoja na burudani. Shukrani sana.